Waswahili wanasema uchungu wa mwana ujuaye mzazi, na hii si kwa binadamu tu, ni kwa makundi mengi ya viumbe. Naweza kukupa mfano mdogo tu. Unapomwona kuku akiwa na vifaranga vyake, unatakiwa kumheshimu sana, kwani ukijaribu kuleta vurugu kwa kumkamata kuku ambaye amekuwa akikukimbia usimchinje siku zote, siku hiyo atakugeukia na kutaka kupambana nawe ili tu usiwachukue vifaranga wake. Kama kuku anaweza kufanya hivyo, je, binadamu itakuwaje? Leo nimekuandalia kisa cha mwanamke aliyeonyesha mfano wa kile mzazi anaweza kufanya pale ambapo mtoto wake anatendewa ubaya. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu kupitia ukurasa wa Instagram. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex. Marianne Bachmeier alizaliwa mnamo tarehe 3 Juni mwaka 1950 huko magharibi mwa Ujerumani. Wazazi wake walihamia hapo wakitokea mashariki mwa Prussia baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Baba yake alikuwa ni mmoja wa askari wa kikosi cha chama cha Kinazi kilichofahamika kama Waffen SS. Baba yake alikuwa ni mkali sana na pia alikuwa ni mlevi kupindukia. Alikuwa akishinda kwenye baa iliyokuwa karibu na nyumbani kwao. Nyumba yao ilikosa utulivu, maana ulevi wa baba yao ulimfanya kuwa mkali sana, jambo lililopelekea wazazi wake kutalakiana na mama yake akaolewa na mwanaume mwingine. Marianne akaenda kuishi na mama yake, lakini hata hivyo baba yake wa kambo alikuwa kama yule wa mwanzo tu, hivyo mapenzi ambayo mama yake alikuwa nayo kwa mwanaume huyo yakamfanya amfukuze binti yake, na hivyo binti huyo akaanza kurandaranda mjini akitafuta riziki yake ya kila siku. Mwaka 1966 Marianne akiwa na umri wa miaka 16 tu alijifungua mtoto wake wa kwanza, na wakati bado akiwa mchanga akamwacha alelewe na watu wengine, huku yeye akiwa bizi na shughuli zake. Alipofikisha umri wa miaka 18 alipata tena ujauzito, na kwa bahati mbaya mara hii akabakwa muda mchache baada ya kupata ujauzito huo. Lakini jambo zuri ni kwamba aliweza kujifungua mtoto wa pili ambaye huyo naye akamwacha alelewe na watu baki tu waliowaamini ambao hata sio ndugu zake. Marianne akaanza mahusiano na mtu mmoja aliyefahamika kama Christian Bethold ambaye alikuwa ni meneja wa baa ambayo wote walikuwa wakifanya kazi hapo mwanzo. Hivyo Marianne akapata ujauzito na kumzaa mtoto wake wa tatu aliyefahamika kama Anna siku ya tarehe 14 Novemba mwaka 1972. Wakati huo Marianne alikuwa na umri wa miaka 22. Mtoto huyu wa tatu akaamua kumlea mwenyewe, hivyo akawa akienda naye kazini kwake ambapo ni baa, na akaendelea kufanya kazi yake kama mhudumu kama alivyokuwa akifanya mwanzo. Katika filamu mbili za dokumentari zilizotoka mwaka 1984, ambayo ya kwanza ikiitwa No Time for Tears, The Bachmeier's Case na ya pili ikiitwa Anna's Mother, Marianne Bachmeier ameonekana kuwa ni mwanamke aliyekuwa akifanya kazi wakati wa usiku na kulala wakati wa mchana. Marianne alifahamu kabisa jinsi maisha yake yalivyokuwa na matatizo aliyokuwa anayapitia, hivyo alitaka kumwacha binti yake Anna alelewe na watu baki pia kama alivyofanya kwa watoto zake waliopita. Rafiki zake walieleza kuwa Marianne alikuwa akiishi na binti yake kama mtu mzima, maana muda mwingi alikosa usingizi na maisha yake ya utotoni hayakuwa mazuri kabisa. Ilipofika tarehe 5 Mei mwaka 1980, wakati Anna akiwa na miaka 7, alikwaruzana na mama yake, hivyo akaamua kutokwenda shule siku hiyo. Lakini siku hiyo hiyo alitekwa na mtu aliyefahamika kama Klaus Grabowski aliyekuwa na umri wa miaka 35. Mtu huyu alikuwa ni muuza nyama ambaye kwa hapo nyuma Anna aliwahi kumtembelea nyumbani kwake na akawa akicheza na paka wake.
Mtu huyu alimshikilia Anna kwa masaa kadhaa, huku muda wote huo akimfanyia unyanyasaji wa kingono licha ya kuwa binti huyo kuwa mdogo sana. Baada ya kumaliza unyama huo, alimnyonga mtoto huyo mpaka kufa kwa kutumia taiti za mpenzi wake, kisha akaufunga mwili wake na kuweka kwenye boksi fulani, kisha akalitupa karibu na mfereji wa maji. Kutokana na kujua kuhusu unyama aliyofanya Klauer, mchumba wake hakuweza kuvumilia, hivyo akamchongea kwa polisi ambao walimkamata mhalifu huyo. Bwana Klauer Grabowski alikuwa na rekodi ya makosa ya unyanyasaji wa kingono hapo kabla, lakini pia aliwahi kufungwa hapo nyuma kwa makosa hayo hayo, hukumu iliyomfanya wakamuhasi. Lakini ilidaiwa kuwa baadaye alitafuta matibabu ya kurudisha homoni zake. Klauer alipokamatwa baada ya kufanya tukio hili, alijieleza akidai kuwa mtoto huyu alidai ataenda kumwambia mama yake kuwa Klauer amemfanyia unyanyasaji wa kingono ili tu ampe hela. Na binti huyo anadaiwa kusema hivyo akimtisha Klauer ili ampe fedha. Hivyo kutokana na kuogopa kufungwa tena, Klauer akadai kuwa akaamua kumuua binti huyo ili kutunza siri, lakini bado akaangukia mikononi mwa dola. Ilipofika mnamo Machi 6 mwaka 1981, siku ya tatu baada ya tukio, Marian Bachmeier alichukua bunduki aina ya Beretta 70 na kuingia nayo mahakamani, ambapo mtuhumiwa wa mauaji ya mtoto wake, yaani Bwana Klaus Grabowski, alikuwa akisomewa kesi yake kwenye chumba namba 157 katika mahakama ya wilaya ya Lübeck. Mama huyu alipofika hakupoteza muda, alimfyatulia mbaya wake risasi 7 ambazo 6 zilimpata na kuchukua uhai wake papo hapo. Baada ya tukio hilo, Marian Bachmeier hakukimbia wala kujaribu kufanya vurugu yoyote. Alishusha chini bunduki yake na kuamua kujisalimisha bila hata kuleta ubishi wa aina yoyote. Baada ya taarifa za tukio hili kusambaa, vyombo vingi vya habari kutoka sehemu mbalimbali duniani vilienda kwenye mahakama hiyo ya wilaya ya Lübeck ili kuripoti yanayoendelea kuhusu tukio hilo. Vyombo vingi vya habari vilihitaji stori ya mwanamke huyu, hivyo Marian akaona fursa, akaamua kuiuza stori yake kwa vyombo vya habari, ambapo alimlipa fedha ya Kijerumani 100,000 ambayo kwa sasa ni makadirio ya shilingi milioni 127 za Kitanzania. Hivyo alipopata fedha hiyo akaitumia kwa ajili ya kulipa faini ambazo alitakiwa kulipa mahakamani hapo. Akiwa bado kizuizini, watu wengi walimtumia salamu za pole kwa yale yaliyomfika na wengine walimpelekea zawadi za maua, japokuwa wengine walilaumu ya kwamba kwa nini mahakama inavumilia vitendo hivyo. Waliamini Marian kulipiza kisasi kwa mauaji ya mtoto wake ni kosa kisheria na anapaswa kuhukumiwa. Baada ya uchunguzi kufanyika, ilipofika Novemba 2 mwaka 1982, mahakama ilimkuta na hatia ya mauaji, na baada ya miezi 4, yaani ilipofika Machi 2 mwaka 1983, alihukumiwa kwa mauaji na kumiliki silaha kinyume na sheria. Japokuwa kwa upande mwingine, mahakama iliamini kuwa mauaji hayo hakuyafanya kwa kukusudia, hivyo hukumu yake ikawa miaka 6, lakini alitumikia kifungo kwa miaka 3 tu na baadaye akatoka baada ya kuachiwa kwa msamaha. Mwaka 1985, Marian Bachmeier aliolewa na mwalimu mmoja ambaye baada ya miaka 3, yani mwaka 1988, walihamia jijini Accra, Ghana, na waliishi katika kambi moja ya Kijerumani huku mume wake akiendelea na kazi yake ya ualimu. Na baada ya miaka 3 wawili hao walitalakiana na Marian akahamia huko Sicily, Italy, ambapo alifanya kazi ya kushauri watu ambao walitamani kujua, na hivyo akawa akiwapa uzoefu alionao. Baadaye Marian aligundulika na saratani ya kongosho, hivyo alirudi kwao Ujerumani ili kuendelea na matibabu. Ilipofika tarehe 6 Septemba mwaka 1996, Marian Bachmeier alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 46 na akazikwa pembeni ya kaburi la mtoto wake Anna katika makaburi yaliyoko Lübeck huko Ujerumani. Asante sana kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment program.
Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex.